Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tumaini letu, mfalme mwema, pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Sante kwa ajili ya saa hii, uwe pamoja nasi mwaminifu katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tawala Baba na kumiliki kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ambaye muumba mbingu na nchi, yeye ambaye ametupa kibali hasa cha kufika mahali hapa Tunduma FM, hasa kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo ilivyo, lakini Mungu wetu ni mwaminifu, na kama ilivyo ada, mimi ni mwalimu, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, mimi ni mwalimu. Kwa hiyo tukae mkao wa kujifunza. Somo la leo ni faida ya kuwaheshimu wazazi wako ili upate baraka za Mungu. Ili upate baraka za Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, ni namna ambavyo Mungu anavyotegemea, namna ambavyo ilivyo, namna ya kukaa na wazazi, vile ambavyo Mungu amekukusudia hasa kwenye kuishi kwako hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama kichwa kinavyosema, faida ya kuwaheshimu wazazi wako ili upate baraka za Mungu duniani.
Amen.
Kwa hiyo duniani kuna mambo mawili. Kama huwezi kupata baraka za Mungu, ni kwamba kuna mazingira ambayo unaweza ukapata laana, kwa sababu hao ni wazazi ndio waliokuleta duniani, ndio ambao Mungu alifanya kitengenezeo ili uwepo hapa duniani.
Mm. Amen.
Kwa hiyo bila hivyo ni kwamba usingekuwepo. Kwa hiyo Mungu akaweka utaratibu au akaweka maagizo au akaweka neno ambalo linaloishi katikati ya kila ambacho kama kinaweza kikakutokea isivyo, ni kwamba mazingira yako yanakuwa hayajakaa sawa. Kwa hiyo tuangalie neno la Mungu kutoka Luka 18 ule mstari wa 20. Luka 18 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, wajua amri: usizini, usiue, usiibe, usimshuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Waheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kati ya kitu ambacho wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni kitu ambacho unahitaji kufahamu namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kuheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo ndani yako ina maana kama hutafanya ambacho Mungu ameagiza, ni kwamba ndani yako kuna vitu ambavyo vitapungua, ambavyo huwezi kupata vile ambavyo Mungu amekukusudia. Kwa sababu hii ni amri, ni neno ambalo linaishi, ni neno ambalo lina pumzi, ni neno ambalo linafanya matokeo ya kile ambacho Mungu ameachilia kwa baba yako na kwa mama yako. Kwa hiyo ndani yako ina maana kama huwezi kuheshimu, ni kwamba kitu kinachotokea kwako ni kwamba huyu mtu alikuwa anauliza maswali yako. Unaweza ukaanza Luka 18 ukaanza mstari wa 10 ukashuka mpaka 20 na kitu. Luka 18 ili upate. Huyu mtu alikuwa anataka kujua Maana yake nini juu ya vile ambavyo anauliza juu ya habari ya kile ambacho anachokiona kwamba alikuwa anamuuliza Yesu. Kwa nini? Kwa sababu akasema kama ni kuzini mimi sizini. Ni alikuwa anatoa ripoti kwa Yesu huyu ambaye ni, lakini akamwambia kama ni kuua siui, kama ni kuiba siibi, lakini kama ni kushuhudia uongo sishuhudii. Kwa hiyo kuna vita ambavyo tutavipata hivyo, lakini akasema Yesu akamwambia waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo ukishuka chini utaona kile ambacho alikuwa anaeleza, ile kwamba mama yako ni mama, ile kwamba hamjui Mungu, lakini Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako. Alafu tutashuka chini ili kwamba ujue kile ambacho kinachoendelea, kwa sababu kati ya kitu ambacho ukifeli duniani utaishi vibaya ni kwenye kuto kuwaheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo usipo waheshimu hao, ni kwamba kama umeshindwa kuheshimu baba yako na mama yako, uwe na uhakika huwezi kufika popote, na mazingira yako yatakaa ambayo sio, kwa sababu hiyo ni amri. Haijalishi hawamjui Mungu, haijalishi ni waganga wa kienyeji, haijalishi ni kwamba unaona wanalewa sana, haijalishi hicho. Ni kwamba agizo la Mungu ni kuona uwaheshimu baba yako na mama yako, kwa sababu hiyo ni amri. Kwa hiyo nje ya hapo ni kwamba ndani yake unakuwa umeingia kwenye laana. Kwa hiyo wazazi wakitamka chochote, ni kwamba ndani yako kinatengeneza kitu, hata kama hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna wengine wanaona ni kama wazazi kama hawamjui Mungu, ni kama sio wazazi, ni kama hawawezi kufanya kitu chochote. Ni kwamba Biblia imeeleza wazi, inasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo ukifanya hivyo ni kwamba ndani yako unatengeneza matokeo mazuri, ndani yako unatengeneza mbaraka ambao Mungu anahitaji kuachilia kwako, lakini utafuatana pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki ambacho nachoenda Kutoka 20 ule mstari wa 12. Kutoka 20 ule mstari wa 12. Hiyo ni amri. Kwa hiyo ndani ya amri huhitaji kujiuliza, kwa sababu hicho ndicho ambacho alikuwa anaambiwa Musa, alikuwa anaambiwa wana wa Israeli. Leo hii unaambiwa wewe uliye mtumishi, hata kama hutaki kwenda kanisani, lakini hii ni amri. Kacheki watu ambao hawawezi kuwaheshimu wazazi, kacheki hali zao zilivyo, ni hali mbaya. Alafu mbaya zaidi, mwingine anasema mtumishi, labda wazazi walikufa. Kama walikufa kwenye matokeo ambayo ulikuwa huwaheshimu, ni kwamba una kazi moja ambayo unahitaji kuomba toba mbele za Mungu, ili kwamba hiyo laana inaanza kutafuta na kwako na kwa watoto wako na kwa wajukuu wako. Kwa nini? Kwa sababu ni laana inayoishi. Ni kwamba hiyo ni amri kwamba pende baba yako na mama yako, mheshimu baba yako na mama yako, ili kwamba upate. Cheki Kutoka 20 ule mstari wa 12. Neno la Mungu linasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo cheki ambacho kinachoelezwa hapa ni kwamba ndani yako kama huwezi kuwaheshimu baba yako na mama yako, kwanza, jambo la kwanza ni kwamba unapunguziwa muda wa kuishi. Ni kwamba hapa inasema maana yake siku zako zipate kuwa nyingi. Kwa hiyo kama huwaheshimu baba yako na mama yako, ni kwamba ndani yake unatengeneza kupunguza siku zako za kuishi duniani. Kwa hiyo ukifahamu hicho, ni kwamba kitakupa matokeo namna ambavyo unahitaji kuwaheshimu baba yako na mama yako, hata kama hawamjui Mungu.
Hata kama namna ambavyo ilivyo, lakini unahitaji kujua na unahitaji kufahamu, wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Maana ni kwamba hiyo ni kitu ambacho kipo kinaishi. Hicho ni kitu ambacho kinahitaji kujua namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno linasema Kutoka 20:12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ndani yako ni kwamba kama huwezi kuwaheshimu wazazi, ni kwamba ndani yako unapunguza siku. Kwa hiyo kama unapunguza siku za kuishi kwa sababu tu ni kitu kimoja cha kutokuwaheshimu baba yako na mama yako, uwe na uhakika ni kwamba ndani yako unatengeneza matokeo ambayo hayawezi kukupa faida. Ukijua hicho, na mwingine anasema mimi baba yangu labda ni mkubwa na mimi ni mkubwa, haijalishi, kwa sababu hakuna mtoto anayekuwa kwa baba wala kwa mama, haipo. Kwa hiyo kama hakuna mtoto anayekuwa kwa baba wala kwa mama, ni kwamba ujue hivyo vitu ambavyo ni amri ambayo imetengenezwa katika ulimwengu wa roho, na katika ulimwengu wa roho ni kwamba hiyo amri inaishi na inacheki namna ambavyo unahitaji kwenda nayo, kwa sababu ni amri iliyowekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama imeweka katika ulimwengu wa roho, ni kwamba ndani yako una issue ambayo unahitaji kufahamu hiki kitu, kumheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo ni wazazi ambao unahitaji na maana kukaa. Kwa hiyo kama hujaenda sawa, ni kwamba ndani yako uwe na uhakika hata watoto wako hawatakuheshimu, na wewe utakuwa hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hujapata mazingira ya kuheshimu baba yako na mama yako, kwa na mama yako, alafu umeokoka, alafu huwezi kwenda. Uwe na uhakika unafanyeje namna ambavyo ilivyo, kwa sababu nagundua shida ambayo inayotokea ni kwamba huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu wangu mmoja au mtumishi mmoja ambaye ni mtumishi katika Bwana. Siku moja akawa ghafla anasema mimi siwezi kukaa na kucheki namna ambavyo anamtuhumu kama mamake kama mchawi. Na nikamwambia mazingira hayo kwamba mazingira hayo huwezi kwenda, hata kama mama yako mchawi, hata kama baba yako mchawi. Uwe na uhakika kama hutimizi hiki ninachosema, huwezi kupata mbaraka. Sawa sawa na kichwa cha somo ambavyo kinavyosema ni faida ya kuwaheshimu wazazi wako ili upate baraka za Mungu duniani, kwa sababu anasema akupayo nchi ya kuishi hapa duniani popote alipokupa. Ni kwamba ndani yako kama umetengeneza tension ambayo haiendi sawa, ni kwamba ndani yako una shida ambayo unahitaji kufahamu. Kwa sababu ndani ya utumishi lazima uwe na mazingira ambayo unahitaji kujua. Yule mtumishi akasema, huyu bwana mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu mama yangu ni kama ni mchawi, kwa hiyo siwezi kunani. Ni mtu amekuwa alafu ameokoka ala, na akawa anaona ni kama jambo la kawaida, lakini nimwambia sio. Na najaribu kusema kwa jinsi ambavyo wewe unayenisikiliza, kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama. Kwa hiyo kama si vya damu na nyama, unahitaji kufahamu kumheshimu mzazi, kuwaheshimu wazazi ni kwamba ndani yako kuna position ya kuongeza kwenye muda wako wa kuishi hapa duniani. Lakini kama huwezi kuwaheshimu wazazi, ni kwamba ndani yako unapunguza siku. Kwa hiyo usikubali kupunguza siku. Ndiyo maana neno hili limekuja leo ili niweze kukufundisha na kujua namna ambavyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamwambia yule mtumishi, nikamwambia hapana, nikamkataza na akaelewa maana yake nini. Unajua, unaweza ukawa mimi nipo kwenye habari ya wazazi. Mtu anasema kama Mungu unaweza ukamheshimu Mungu na ukakaa na Mungu, lakini unafanyeje kama huwezi kumheshimu ambaye Unamuona, lakini Mungu saa nyingine tunaamini kwa imani ambayo tunajua Mungu yupo na anafanya na Mungu anatenda. Je, unayemuona kama huwezi kumwamini, unajua ni hali mbaya sana ambayo unahitaji kufahamu wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Maana yake nini juu ya kuheshimu baba yako na mama yako? Hiyo ni amri. Kama ni amri, na maana ni neno linaishi. Kama linaishi, ni kwamba ndani yako kama huwezi kutekeleza, ni kwamba ndani yako natengeneza tension ambayo haiwezi kukuletea mazingira mazuri. Na ndio maana unakuta kizazi na kizazi kama hawamheshimu baba yako na mama yako, unakuta ni kizazi na kizazi, anaye watoto wake nao watafanya hivyo hivyo kama na wewe unavyofanya, na wenyewe wajukuu wako na wao watafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ni laana ambayo inapita kizazi hadi kizazi. Kwa nini? Kwa sababu hawa hawakuwa na waheshimu wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukicheki Waefeso 6 ule mstari wa kwanza na watatu, Waefeso 6 ule mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu, neno la Mungu linasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Mbili, nasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Inasema, enyi watoto, umewazaa, umemzaa mtoto lakini hawezi kuwa na heshima. Umemzaa, umekaa, umemlea, lakini ghafla hawezi kuwa na heshima. Uwe na uhakika ndani yake matokeo anayotengeneza ni matokeo ambayo si mazuri, kwa sababu unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kile ambacho inasema, enyi watoto, ninyi, yoyote aliye mtoto na yoyote ambaye, kila mmoja anayenisikiliza na mtoto, kila mmoja anayenisikiliza anafahamu ni mtoto ama ni baba, lakini unahitaji kujua hivi vitu kwa sababu neno linasema hiyo ni amri, kuwatii wazazi wako. Kwa hiyo kama hauwezi kuwatii wazazi wako, ni kwamba ndani yako inatengeneza matokeo ambayo si mazuri, ni matokeo ambayo yanapunguza kuishi kwako. Na nisingependa wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM ukajua namna ambavyo unavyojua, lakini vita yetu, mwingine anasema mtumishi, hufahamu wazazi wangu jinsi walivyo, hufahamu baba yangu jinsi alivyo, hufahamu mama yangu jinsi alivyo. Hiyo haijalishi, lakini unahitaji wewe kuweka heshima kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri ni watu wangapi ambao saa nyingine hawapendi, labda nafundisha hivi hawapendi, lakini haimaanishi kwamba mimi siwapendi. Ndio maana nasema mimi ni mwalimu, ninawapenda wote wasikilizaji wangu wa Tunduma FM. Hata kama wewe hunipendi, lakini mimi ninasema ninawapenda kupitia jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu kama huwezi kufanya hicho kitu ambacho inachoeleza neno la Mungu. Namba 2:2 nasema waheshimu baba yako, maana yake hii ni amri, hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hiyo hiyo ni amri ambayo anasema ni ya kwanza, alafu ndani yake imebeba ahadi ambazo alizotuahidia baada ya kuwaheshimu baba yako na mama yako.
Amen.
Usiwe na kiburi kwa sababu umepata hela, hazikusaidii. Kwa sababu neno lipo pale pale linasema waheshimu baba yako na mama yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake inatengeneza matokeo ya kila ambacho unahitaji kukiishi. Kwa sababu ndani ya kuheshimu kuna ahadi ya Mungu ambayo inakusikiliza tayari kwa ajili ya kutenda kazi kwako. Kwa hiyo kama usipofanya hivyo, ni kwamba ndani yako, na maana unaondoa ahadi ya Mungu ambayo anayokuahidia kwako wewe. Kwa sababu ndani ya ahadi inatengeneza matokeo ambayo yatakupa namna ambavyo unahitaji kutembea vizuri na Mungu.
Kwa hiyo lakini kama huwezi kujua hicho kitu, ni kwamba ndani yako, ndio maana neno hili limekuja, neno hili limekuja ili liweze kukuelimisha na liweze kutembea, kwa sababu ndani yako ukiona kuna mazingira ambayo hamwezi kuelewana na baba yako na mama yako, nenda kaombe msamaha, wala sio mjinga. Yeye amekuleta hapa duniani na Mungu kaachilia kitu ambacho kila atakachotamka ndani yako ina maana kinaishi. Kwa nini? Kwa sababu amepewa namna ambavyo anahitaji kufanya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake nasema hii ndiyo ahadi. Kwa hiyo kama ndiyo ahadi, alafu wewe kwenye ahadi hiyo huwezi kuwepo, uwe na uhakika maisha yako yatakuwa sio mazuri, na baraka zako za rohoni lazima zikusumbue, na baraka zako za mwilini lazima zikusumbue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri mtu ana ghafla anamchukia, saa nyingine mtu anasema huyu ni mchawi. Kwa sababu mimi nasema siku zote na ninafundisha na kuelimisha watu. Yule mchawi ukimuuliza hakupenda kuwa mchawi. Kwa hiyo kama hakupenda, na maana ni roho iliyoingia ambayo na yeye anajaribu kuona wapi anajinasua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwenye kujinasua ni sehemu moja tu kwenye kuokoka.
Amen.
Ukiokoka ina maana uchawi unaweza kuisha, lakini usipookoka ni kwamba hauwezi kuisha, kwa sababu ile ni roho, ni roho kamili. Kwa hiyo kama ni roho kamili ni kwamba inaweza ikatoka. Kama unasema sio roho kamili, cheki anakufa ambaye alikuwa mchawi. Akifa ule uchawi haufi, ule uchawi unapandikizwa, unaenda kwa mwingine, unaenda kwa mtoto, unaenda kwa ndugu yake yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ile ni roho kamili. Yule anazikwa mwili, lakini ule uchawi ambayo ni roho inahamia kwa mwingine. Ndio maana unakuta wanasema huyu ni mchawi kuliko baba yake.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mazingira yale yamejiongeza, ndicho kinachosumbua watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mimi kwangu kila mmoja ninampenda, kila mmoja ninampenda.
Amen.
Iwe hunijali, iwe unaona mazingira ni kama, lakini mimi kupitia jina la Yesu ninampenda kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wengi ambao nimeona wakipata shida sana, ile kwamba anapigana, kwa sababu ninafahamu kinachopigana. Kama mtu anaweka ugomvi, anaweka mazingira ya kusema sijui Mwaigaga sijui, nafahamu kwa sababu sio yeye, lakini ni roho inayogombana na kwangu ili kwamba iweze kuleta matokeo, lakini hawezi kuleta matokeo. Nimeona watu wengi wakiingia sana, wanaogombana, wengine wanaachilia vitu kama kimwili. Nimeona watu wakiingia sana. Kwa hiyo unahitaji kucheki namna ambavyo ilivyo. Nimeona nina shuhuda nyingi nyingi nyingi. Nimeona watu wakiingia sana, watu wakipotezwa vile ambavyo nani. Na Mungu aliniambia jambo moja, aliniambia Mwaigaga, Mwaigaga nakwambia. Akaniambia Mwaigaga nakwambia, akamwambia yoyote atakayepigana na wewe, atakayepigana na wewe kiutumishi, napiga utumishi wake.
Amen.
Atakayepigana na wewe kwa ajili ya uchumi wake, uchumi wako, napiga uchumi wako.
Amen.
Hiyo ni amri ambayo nilipewa kabisa. Na nikasema na kwenye madhabahu, na nikasema na kwenye madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu kilichopo. Kwa sababu mtu yoyote anayetaka kupigana, najaribu kukwambia wewe ambaye unapigana na mtu eti kwa sababu ni mchawi, haikusaidii. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana neno inasema vita yetu si vya damu na nyama. Kwa hiyo kama sio vya damu na nyama, unapigana na mtu ambaye yeye yuko mwilini, unapigana na mtu ambaye hajui neno. Paulo anasema vita yetu si ya damu na nyama. Kwa hiyo kama sio ya damu na nyama, sisi ni katika ulimwengu wa roho. Inapotoka kwenye mwili, ina maana imemharibu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tatu inasema ile Waefeso 6 ule mstari wa 3, cheki inavyoeleza, inasema siku nyingi katika dunia. Kwa hiyo unaona kwenye mambo ya wazazi Inaeleza habari ya upate siku nyingi kuishi. Kwa hiyo kinyume cha kupata siku nyingi kuishi kama huwezi kuheshimu wazazi ni kwamba ndani yako, nimesema, unapunguza miaka. Mwingine hawezi kunielewa, lakini najaribu kucheki hiki ambacho Mungu anasema niachilie kwako wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Mungu anasema niachilie kwako wewe mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Kwa hiyo unahitaji kujua, usipojua hiki lazima kitakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikiri baba amekusomesha na mama, alafu ghafla umepata, alafu huwajali. Uwe na uhakika ndani yako, uwe na uhakika ndani yako, ndivyo ambavyo unapata vita ambavyo si vya mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu umeondoa kile ambacho Mungu anakuambia hiki ni haki. Kwa hiyo huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kinakuletea matokeo ambayo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo msikilizaji wangu wa Tunduma FM, unahitaji kufahamu hivi vitu. Usipofahamu unabeba laana. Unaweza kuona na wewe unakosana na baba yako na mama yako, umebeba ni laana za babu, umebeba ni laana za baba, umebeba. Kwa nini? Kwa sababu kinaenda kizazi hadi kizazi, kwa sababu hakiwezi kukatika kwa urahisi, kwa sababu ndani yako inatengeneza matokeo, ndani yako imetengeneza kile ambacho unahitaji kufahamu maana yake nini juu ya kuwaheshimu baba yako na mama yako. Hakuna kitu ambacho ni cha muhimu hapa duniani. Kwa nini? Kwa sababu inasema utakaa siku nyingi duniani. Kwa nini? Kwa sababu inasema Bwana, maana hii ndiyo haki. Kwa hiyo kama hiyo ndo haki, alafu ghafla wewe huwezi kutekeleza, uwe na uhakika una kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ngumu ina maana unahitaji kutembea na kujua namna ambavyo ilivyo kama mwana wa Mungu. Wewe hata kama hujaokoka, hata kama hujaokoka, lakini tension hiyo unahitaji kufahamu. Si watu wengi sana ambao hawawezi kupatana na wazazi wao wakawa vizuri. Mwingine anasema mtumishi, mimi niko vizuri. Uwe na uhakika ungekuwa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafahamu kile ambacho kilichopo kwenye neno, lakini kama bila hivyo unahitaji kufahamu kama mtumishi, na saa nyingine kama wewe ni mtoto wa fulani. Kwa hiyo unahitaji kuheshimu Mungu wa mbinguni ili aweze kukuwezesha kuishi maisha mazuri, maisha yenye haki hapa duniani, ili Mungu aweze kukupa siku nyingi kuishi hapa duniani kwa sababu tu moja ya kuwaheshimu baba yako na mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu mtakatifu, Baba, ninakubariki na kukutukuza wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umeliachilia Tunduma FM na Ebeneza TV. Na kutukuza Jehova na kukuamini. Sina mwingine aliye kama wewe, mfalme mwema. Pokea heshima, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Baba, wezeshe kanisa lako hili, mwezeshe yoyote msikilizaji wangu wa Tunduma FM. Baba, nakuhitaji, mjalize ili aweze kujua hiki kitu ambacho anahitaji kuheshimu baba yake na mama yake, kwa sababu ndani yake kumebeba ahadi, ndani yake kumebeba baraka, ndani yake kumebeba uweza wako, kwa sababu ndani yake kumebeba kuongezewa siku hapa duniani. Pokea heshima, pokea matukuzo, mwaminifu wewe tunayekupenda. Tunaliinua Baba na kulibariki jina lako. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Namba yangu ya simu 0753 697 281. Kwa ushauri, namba yangu ya simu 0753 697 281. Karibu mtumishi.
Asante. Basi wakati huu tukushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa neno zuri ambalo umetufundisha usiku wa leo kwamba tuheshimu wazazi, siku zetu zipate kuwa nyingi. Basi mimi ni watakie